Mfalme asingemwona yule wa nne. Kwa hiyo kusimama kwako kutasababisha mtu amuone Mungu. Kusimama kwako kutasababisha mtu fulani aone Mungu. Narudia tena, kukubali mateso, dharau kutasababisha watu fulani waone wanne, wamuone wa pili. Yaani walikutesa peke yako, lakini wakiangalia wanaona na mwingine tena. Malizia hapo. Halafu wamefunguliwa,
Wanatembea katikati ya moto,
halafu wanatembea katikati ya moto.
Hali
Ukatembee katikati ya moto. Kila kamba watakaofunga wakakuone umefunguliwa, wakaone umefunguliwa. Wamekesha, wamefunga kabisa vifungo vizito, lakini wanashangaa asubuhi wanaona unatembea alafu umefunguliwa, wakaone umefunguliwa. Kwa maana tunaendesha operesheni za kufungua watu. Waliokufunga watakuona umefunguliwa, watakuona unahubiri Injili. Wao walifunga wakamaliza, lakini kesho wataona umefunguliwa. Milango yako ifunguliwe, baraka zako zifunguliwe, kila kilichokuwa wamekifunga natamka kifunguliwe, huduma yako ifunguliwe, macho yako yafunguliwe, ifunguliwe, ndoa ifunguliwe. Ukiona mtu amefungwa, ina maana kuna aliyemfunga, na waliokufunga wanatamani kuendelea kuona umefungwa, lakini mimi natangaza kila kifungo kitaachia, maana yupo wanne, yupo wa pili, yupo tukiwa wawili, yupo watatu, tukiwa watatu, yupo katikati yetu. Kila minyororo itafunguliwa, hata kama alifunga kwa chuma, vitafunguliwa, maana inasema Biblia, walipofika kwenye geti kubwa la chuma, inasema likawafungukia. Nami natangaza kila kifungo kitafunguliwa, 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 maana Yesu yuko hai. Haleluya, mpe Yesu utukufu. Anasema mfalme, mimi naona wako wanne, tulitupa watatu. Walipotupa watatu walifikiri ndio mwisho, na mimi nasema waliokutupa wanafikiri mwisho, huo sio mwisho. Hapo ndipo unaanzia, yani hapo ndipo unapoanzia kwenda utukufu mwingine, yani hapo ndipo unapoanzia kwenda, hapo ndipo unapoanzia, na wao watakuona umefunguliwa, watakuona, sio kusikia, watakuona umefunguliwa. Kila kamba ifunguke kwa